Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Maana kwa neema tu na fadhili zake ameweza kunipa kibali nikaiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu amekupa kibali kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ungali hai. Maana mimi na wewe sio kwamba tulikuwa tunawazidi wengine ambao tumepewa taarifa, tumesikia. Inawezekana ni ndugu wa rafiki, familia, au inawezekana ni wajirani wema, wafanyakazi wenzetu ambao tayari muda na sahihi tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho au tumewasindikiza, maana wakibadilisha majina na kuitwa marehemu. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kuifikia saa hii, ili tuweze kupewa muda huyu tena au kuongezewa saa hii tena? Ni ujanja tumetumia, ni cheo, ni elimu, ni fedha ningeweza kutumia, ni fedha ungeweza kutumia ili kununua pumuzi. Hayo yote si jibu, ila jibu ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakualika katika siku ya leo, muda na saa hii, katika ibada yetu ya maombi, ili tuweze kuungana, twende tumwambie Mungu asante kwa fadhili zake, maana kulala kuamka ni kwa neema tu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana wewe peke yako ni Mungu, hakuna Mungu mwingine amekuwepo kabla ya wewe, hakuna mwingine Mungu ambaye yupo katika muda na saa hii. Hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo ila ni wewe peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wewe unatukuka, tunalitukuza jina lako liyo juu ya majina yote. Uinuliwe Mungu wetu kwa matendo yako ya ajabu, tunalitukuza jina lako. Uinuliwe nasi tushuke, uongezeke tupungue, maana wewe peke yako tumeona fadhili zako, tumeona upendo wako, maana kuna ujanja tumetumia, ni kwa neema na fadhili zako Bwana. Hatukuwazida wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, lakini Baba ni kwa neema na fadhili zako, maana wewe ndiyo ulio na neno la mwisho, wewe ndiyo ulio na muda wa kila binadamu mikononi mwako. Baba, tunakusihi basi wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tuwezeshe kutenda mema, tuongoze katika njia zako, tupe Roho wako ende kuwa kiongozi na msaada wetu. Na ndio maana Bwana tunajinyenyekesha, tunakuja mbele zako ili uweze kutupeleleza Bwana Yesu, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Ninasema Bwana, turuhurumie, tutakase, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi Bwana Yesu, naomba nipeleleze, ninauleta mbele zako nipeleleze. Nikuta nimeukosea, unifue, nitakase kwa damu yako ya thamani. Tazama ukaa kwangu, unajua ukaa kwangu na kusimama kwangu, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unajua kutazama kwangu na unajua kuongea kwangu na kunyamanza kwangu, unajua fikiria yangu, mawazo yangu, unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu, unafahamu udumu ulioweka ndani yangu Bwana Yesu. Atazama kuwajibika kwangu au kwa hudumia mtoto wako wa kiume na kike, mahala ambapo Bwana umekuta sikuweza kutimiza kama ungetaka nitimize. Moyo wangu uko wazi, nifinyange, niponde, nitakase, nisafishe, nifue. Kama mfuaji anavyofua nguo, nitakuwa mweupe. Nitakase kwa damu yako. Niko chini ya bomba lake inayotiririka.
usiku na mchana, masaa 24 kwa 24. Asante Bwana Yesu. Basi Bwana, ninasema asante, maana kwa kuweza kunitakasa na kunisafisha, nije mbele zako bila lawama lolote, nipate kibali cha usogelea kiti chako cha utukufu, ili Ibilisi asipate neno lolote ya kuweza kunishitaki, ila nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu, nina neno moja nitazidi kuliomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria yako na kupita katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta msikilizaji wangu ambaye katika muda na saa hii ameamuru ili na kuomba toba na msamaha, ameamuru kukisogelea kiti cha rehema, amejitambua Bwana, ameiona dhambi yake ikiandamana naye, ameuona uovu ukiandamana naye katika masaa 24 kwa 24. Amekosa amani, maana akikuwa kazini, akikuwa na rara, akikuwa na simama, akikuwa shambani, akikuwa nafikiria, anazidi kuona dhambi hiyo, anazidi kuona uovu huo, maana amekosa amani moyoni. Lakini leo amekubali, ameamuru kusogelea kiti cha rehema, ameamuru kusogelea kiti cha rehema. Anakuomba Bwana Yesu, wewe ambao ni sadaka iondoayo dhambi, uweze kumuosha na kumtakasa na kumsafisha, umuumbie moyo mpya, uondoe moyo ambao ulikuwa mgumu, uondoe moyo ambao umekuwa kama jiwe, ukamuumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ila kuwe kiumbe kipya, maana ya kale amepita na mapya naanza. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana ukamfungulie na njia zake, ukafungue milango yake, mahali milango imekuwa imefungwa. Asante Bwana Yesu, ondoa jina lake katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mauti, ukaliweke katika kitabu chako cha uzima, ili hata siku ya leo Bwana, kwa kuwa anapokubali kusogea kiti cha huruma, anapokubali kufanya toba na msamaha, hata siku ya leo akiweza ukata roho, aweze Bwana ukuona Bwana Yesu, aweze kuona jina lake likitajwa katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili ukaonekane katika neno lako na kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nijaze utii wako Bwana Yesu. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akaratibu kipindi hiki cha ibada ya maombi, akaratibu msikilizaji wangu, nyunyuzia midomo yangu, achilia uwepo wako na nguvu zako, nipe ninene kama vile umekusudia siku ya leo ninene. Achilia uwepo na nguvu, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze bila kipimo, nitumie kama chombo. Achia malaika wako wazunguruke maeneo haya. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo umusaidie kuendelea kufanya maandalizi. Ujumbe wa leo umusaidie kusogelea zaidi. Ujumbe wa leo ukamsaidie kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, uko mahali hapa, na ndio katika muda na saa hii mahali ulipo Bwana Yesu, shetani anakimbia, na ndio maana katika muda na saa hii nanyamanzisha shetani akasikie Ibilisi na utawala wake wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hana nafasi yoyote ya kuweza kuzuru Ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Rimaka rimaka rimasakurobokosaka rimaka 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 sakuromokosaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimefunga mbinu na ujanja wote wa ule mwovu shetani. Asante Bwana Yesu. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali tena katika siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022. Maana ninasema tarehe hizo, maana hazitarudia katika maisha yetu, hatutarudia kuiona siku ya leo hii tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Maana inapopita siku inapita, lakini swali ni hii, maana nikatafakari kwamba maana siku inapotoki na masaa 24, maana katika maisha yangu au muda niliopewa na Mwenyezi Mungu, ninatambua kwamba siku inapotoka masaa 24 katika muda wangu anakuwa ameondolewa. Haleluya. Basi jana nilikuwa naongelea juu, nilikuwa nasema juu ya mpango wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya binadamu, ambapo neno la Mungu kwa wale waliosikiliza ujumbe au watakapenda kuusikiliza, ambaye nasema kama laiti ungenisikiliza na baraka zingeandamana na wewe kama mto, kama maji, kama tiririko, kama wingu, lakini hakuweza kunisikiliza. Lakini siku ya leo tunaangalia kwamba tunaambiwa katika siku ya leo tuweze kuwa na maandalizi ya maisha yetu. Lakini kabla ya hilo basi nichukue nafasi ya kuweza kumshukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Mtoto wa Mungu, kila mara ninakurarikia kuendelea kuniombea ili huduma iendelee kusonga mbele. Maana ninasema ikiwa unapokea ujumbe huu unabarikiwa. Inawezekana unanifahamu au haunifahamu. Umesikia ujumbe au umetumiwa ujumbe kupitia mtu mwingine, au umekuwa kwenye YouTube ukaona ujumbe huu ukakutana nao, na kuomba uniombee, niombee, maana Ibilisi afurahie na huduma hizi kama hizi. Ninajua na nitafuta usiku na mchana, lakini kwa maombi yako kazi ya Bwana itaendelea kusonga mbele, habari njema itaendelea kuhubiriwa, minyororo ya ule shetani aliyowafunga itaendelea kufunguliwa, wataendelea kuwekwa huru kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana ninasema ninawashukuru sana kaka na dada wale wanaojitoa, mnaojiachilia, mnajitesa kwa kufunga, kwa kuomba na kufunga masiku kadhalika, wiki kadhalika, kwa kujiachilia, kwa kuombea huduma ya Bwana endelee kusonga mbele. Kwa kweli maombi yenu ni muhimu zaidi. Ombea watumishi wa Mungu, ombea tunaotumikana, ombea wale wote wanaoitangaza habari njema, ili Mungu aende kuwamwagia Roho Mtakatifu bila kipimo. Wasiongozwe kwa elimu, lakini akubali kumpa nafasi Roho Mtakatifu akafanye huduma yake. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini nataka nikwambie kwamba nami ninaendelea kuombea pia. Ninakuombea, tunakuombea, unaotuombea. Mungu aendelee kujalia afya, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe kumfahamu zaidi, na Mungu akupe maisha mema. Wakati unapokata roho uweze kumuona na kupokelewa na kuvikwa taji ya ushindi. Na ndio maana usiku na mchana ninakuombea mtoto wa Mungu, tunakuombea wewe ambao unaendelea kutuombea, unaendelea kuombea huduma. Mungu aendelee kukubariki tena. Nisiposahau kwa wale walioniunga mkono na wale watakapenda kuniunga mkono kwa ajili ya kazi ya kuihubiri Injili, kwa ajili ya kwenda kuitangaza katika maeneo tofauti au mataifa tofauti. Ni kila mara ninasema usije baadaye ukanungunika, ni kwa nini nilitoa msaada, nilisaidia. Kila mara ninasema kama unataka kama mimi kuniunga mkono kwa kazi ya kuitangaza Injili, tenga muda kuomba.
Mshirikishe Roho wa Mungu. Omba kwanza, uangalie kama inastahili, kama inatakiwa. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Ukikana kutenga muda, Roho wa Mungu atakuelekeza unachopaswa kufanya, ili usije ukatoa na kusaidia mara nyingi bila kujua kazi unayoifanya, na baadaye ikakuwa bure, au kusema kwamba nitatoa ili ni bila kujua unatoa kwa sababu gani, bila kujua ni kwa nini naunga mkono watumishi wa Mungu, ni kwa nini. Kama hujajua, kama Roho Mtakatifu hajakuruhusu. Kila mara ninasema kwamba ni heri mimi usiniunge mkono, maana baadaye usije ukanungunika, maana ukinungunika na sadaka yako au msaada wako hautaweza kupata, hautaweza kubarikiwa, hautaweza kupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ninakualika mtoto wa Mungu katika muda na saa hii kwa ujumbe wa siku ya leo, maana wa katika Ijumaa hii ujumbe tunaopewa kwamba ni kukesha. Kukesha. Maana ninaosema ukesha. Basi karibuni katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu katika Injili Takatifu ya Marko sura ya 13. Nitasoma mstari wa 15 hadi nitasoma mstari wa 35 hadi wa 37. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema hakuna ajuaye siku wala saa. Kesheni basi, kwa maana hamjui mwenye nyumba atarudi lini. Huenda ikawa jioni, usiku wa manane, alfajiri au asubuhi. Kesheni ila kija ghafla, asija kiwakuta mumelala. Ninayowaambieni nyinyi na waambieni wote, kesheni. Haleluya. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana neno la Mungu inakuja tena kutuonya. Maana kutuonya, mara nyingi tunajisahabu. Tunapojisahabu tunakumbwa na dunia. Haleluya. Sema kujisahabu. Maana unajisahabu, unaona kwamba we tunafikiria kwamba tunangali tunaishi, au tunasema endelea ukula dunia. Maana wengi wanasema kaburini hakuna chakula, na unaendelea kutenda uovu zaidi ya uovu. Inawezekana unanisikia, lakini leo neno hili inatuitia kubadilika, kubali kutafakari kama sisi ni wasafiri, kama mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Maana hatujui wakati mwenye nyumba atakapokuja. Sijui wakati Bwana anakuja uchukua roho yangu au atakuja uchukua kanisa. Ukubali, usikubali, ikiwa wewe unaishi katika ulimwenguni huu, ikiwa wewe umezaliwa, jua kwamba kuna kuzaliwa, kuna ukua na kuwa kurudia tena mahali pale ulipotoka. Maana kila kitu kina mwanzo, kina na mwisho. Lakini heri mwisho kuliko mwanzo, heri mwisho kuliko mwanzo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana tunararikiwa ili kujitafakari, kutafakari ili tusije tukajisahau. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tukeshe ili mwenye nyumba asije katukuta tunalala usingizi. Maana usingizi wa usharati, usingizi wa urevi. Kila mara ninasema ila urevi wa urevi hatuna leo unajikojorea, urevi wa kutumia dawa za kurefesha. Wakati wa tatizo na changamoto unaona kwamba jibu ni kulewa, jibu ni kwenda kunywa pombe, ila ufahamu wako ukaondoka. Kufika unasahabu unapoelekea, unasahabu nyumbani, unaenda unajikojolea njiani, unaenda unatapika tapika, unaanza kuitapika ore. Na ndio maana ujumbe unakuja leo, ili mwenye nyumba kikuja au Kristo kikuja uchukua kanisa ambaye amekufa kwa ajili yako, ambaye kubali kutoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ambaye atakapokuja kuichukua kanisa ambaye atakapokuja kuichukua kanisa atanikuta wapi? Ataukuta wapi? Atanikuta narara. Ninarara katika uzinzi, ninarara katika kula rushwa, ninarara kuangania mali, ninarara katika biashara, ninarara katika uongo, usekenyaji, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa nchi, ubaguzi wa mkoa. Ninarara katika wizi, ushirikina. Ninarara katika uongo, usekenyaji, kiburi, kuacha kusamehe. Atanikuta niko wapi? Atanikuta niko wapi? Ataukuta mtoto wa Mungu uko wapi? Na ndio maana ujumbe wa leo, wa Ijumaa ya leo, unataka ukurudishe tena ili ukaamuke tena. Inawezekana ulikuwa unalala, maana tunapolala katika dhambi tumelala katika kaburine, tunalala katika, tunakuwa kwenye mauti, maana dhambi ni mauti, ni kifo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana leo nimeleta ujumbe uweze kusaidia mtoto wa Mungu, uweze kubadilika, baba, kijana, binti. Usidanganywe na ulimwenguni. Ulimwenguni usikudanganywe ujisahabu, ili ukudanganye shetani akufunge macho uendelee kufikiri ninaishi, ningali naishi. Mimi ni kijana mzuri, mimi ni binti mzuri, mimi ni mheshimiwa, mimi ni kiongozi. Wote wananyamanza mbele zangu. Hilo silo muhimu. Muhimu sana jinsi kunasimamia uongozi uliopewa na Mwenyezi Mungu, cheo ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Leo akija dakute uko wapi? Inawezekana tena ni mtumishi wa Mungu. Angalia jinsi kunachunga kondo za Mwenyezi Mungu uliopewa. Angalia jinsi kunafanya huduma ya Mwenyezi Mungu uliyopewa, ili siku mwisho usije nikasema kwamba nimefanya kazi gani na niko nateseka motoni, niko nateseka motoni. Na ndio maana mtoto wa Mungu, amuka ukaangalie, unaongozwa na elimu, unaongozwa na akili, au unaongozwa na Roho Mtakatifu, au umetenga muda wa kumshirikisha Roho wa Mungu? Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio maana hataki, Mungu anasema hataki hata mmoja kapotee, hataki hata mmoja kapotee. Ni ndio maana ujumbe wale uweze kurudisha tena unayoyasikia, kama maandiko yanasema kwamba ninayowaambia nyinyi, waambieni wote, kesheni. Ambia ndugu yako, ambia rafiki, ambia jirani, ambia mnaotumika pamoja, ambia wengine mnaofanya huduma pamoja, kesheni. Waambie wengine kesheni, ili mwenye nyumba, ili mwenye shamba akija kuvuna, ila kute kwamba uko macho, uko haujarara, haujajisahau, haujajisahau. Maana wengi wamejisahabu katika kipindi hiki. Wengi wanajisahabu wanapokuwa na muamini Kristu, walimwamini akakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini anapokuja changamoto, anapokuja majaribio, wanapoona bado hawajajibiwa mahitaji yao, wanaanza kukata tamaa, wanaanza kufikiria. Shetani anawapeleka na waanza mafikirio wanayoyafikiria, wanaanza kuyatimiza. Wanaanza kufikiria ni bora nirudie kuwa kahaba, ni bora niende kwa waganga wa kienyeji, ni bora nirudie kutegemea mizizi. Na ukamwacha kumtegemea ambaye ametoka damu na maji, ukaacha kumtegemea ambaye ana mamlaka yote, ana mamlaka mbinguni, ana mamlaka duniani, ana mamlaka chini ya vilindi, ana mamlaka chini ya dunia. Haleluya, haleluya. Ninakwambia habari njema iweze kusaidia ili uweze kuamka tena, toka katika usingizi. Yesu anakuhitaji kaka, baba, toka katika usingizi wa uzinzi, toka katika usingizi wa kumsaliti mume wako, wa kumsaliti mke wako. Jenga familia, jenga familia, achana na hicho chote kinachokutenganisha na Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Maana mwenye nyumba atakuja wakati ambao sijakuwa nategemea. Inawezekana ni usiku, wengi unasikia amekata roho, alikuwa amelala, ametoa kazini vizuri, akaenda akakula mezani pamoja na familia, lakini baadaye amelala hakuamka. Ni habari tunapojionea, ni neno la Mungu linavyoendelea kutuelekeza. Inawezekana amekuwa amekaa kwenye kiti, lakini hakusimama tena. Inawezekana alikuwa ndani ya gari yake nzuri, lakini hakurudia nyumbani tena. Amepata ajali na ameondokea upo hapo hapo, hakurudilia tena. Inawezekana alikuwa anaogelea, alienda vizuri kuogelea na furaha, lakini hakutoka katika mahali pale kwenye alikuwa anaogelea, hakutoka tena. Inawezekana akanatembea na miguu, ameanguka tena, hakusimama, ameanguka na roho imepokelewa. Inawezekana alikuwa anaenda na baskeli, hakurudilia tena, au na bodaboda, au na wajaji na mambo mengine, au na ndege, au na treni na bote, na ndio maana aona bisi, na ndio maana tunaambiwa kesheni. Mwenye nyumba anaweza kuja wakati wowote ambao tuutegemee. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakualika yeye ujumbe wa leo unaoupokea ukabisa wengine, saidia na wengine, waambie kesheni, tutafakari juu ya maisha yetu, tukatende mema wakati tungali na muda. Hatusema kesho kesho kutwa, lakini leo kuanzia sasa tukubali kumwambia Yesu, Yesu, leo nimekubali kubadilika, nimekubali kuamuka, nimekubali kusimama tena, nimekubali kukupa maisha yangu, nimekubali muda ambao nabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana ukatawaliwe na wewe, Bwana ukatawaliwe na wewe. Tawala akili yangu, tawala roho yangu, niongoze na uniangazie. Asante Bwana Yesu. Mwambie naye atakusaidia. Na ndio maana haya ambayo unayoyasikia, waambieni wengine, kesheni, maana mwenye nyumba atakuja wakati sijautegemea. Maana tunapaswa kuwa na maandalizi masaa 24 kwa 24. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa zaidi na kuchukua maamuzi. Siku ya leo inawezekana hii ndiyo siku yako. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, Roho wa Mungu, ninakusihi we mwalimu wa ukweli, mfundishe mtoto huyu wa kiume na kike aweze kuelewa. Inawezekana alikuwa amelala, ila katika ulimwenguni huu alikuwa amejisahau, ila amuke tena. Ujumbe ukamsaidie kusimama imara tena na kutenda mema na kwenda kutenda mema wakati anaobakiza kuishi hapa ugeneni. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Basi tunafikia kipengele kingine ambao ni kipengele cha kuombea mahitaji. Tunaenda kuombea mahitaji, kipengele cha kuombea mahitaji. Na hitaji kuu tunaotembea nayo ni kuombea ulimwengu na amani. Maana Ibilisi anaposimama mlangoni kwenda kuangamiza ulimwengu, ili Mungu akatuepushe na mipango ya ule mwovu shetani juu ya ulimwenguni huu, atupe amani. Tuombee wafahamu viongozi wanaosimamia mataifa, ili Mungu awape hekima kutoka mbinguni, wasiongozwe na hekima yao, wasiongozwe na elimu yao, lakini wakubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tukubali kuachilia damu juu ya ulimwenguni, tukubali kuachilia damu ya Yesu juu ya mataifa, juu ya wafalume. Mara ngapi umeombea rais wako? Mara ngapi umeombea mbunge wako? Mara ngapi mnaombea viongozi? Mara ngapi mnaombea watumishi wa Mungu? Lakini twende kuomba ili sisi wote tuishi kwenye amani, tuishi na amani ambayo anatoa kwa Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuomba na tuombee ndoa, maana katika ulimwenguni ni changamoto. Ndoa hazidumu tena kwa sababu ya kukosa upendo. Upendo haupo tena, hakuna upendo. Ili Tuweze kuiga upendo ili watoto wa Mungu ige upendo wa Yesu aliyojitoa, waweze kupendana, waweze kujua sakramenti ya ndoa, na ndipo wataweza kuishi kwa amani na kushirikiana.
Bidhaa zote.
Na tutaombea waliotuma mahitaji, walio wagonjwa, basi wajazito na mahitaji mengine kulingana unaposikia maombi wa Mungu atakapotuongoza. Basi weka mkono wakati wa kuombea magonjwa mahali panapoumia, au muombee yule ambaye ni mgonjwa, muwekee mkono, au muombee, piga magoti muombee kama haiko pamoja na wewe. Tuombe.
Ninasafisha.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana neno lako imekuja utuamusha, imekuja kutuamusha tena kwa wale wote na waliokuwa wamelala na kujisahabu na ukumbwa katika ulimwenguni huu. Asante Bwana Yesu kwa neno lako, ninakutukuza maana neno lako inaenda kuponya mioyo ya watoto wako. Ninakutukuza kwa neno lako inaenda kuamsha tena ambao walikuwa wamelala, walikuwa wamejisahau katika muda na saa hii kwa kukumbwa na tamaa ya ulimwenguni. Ninasema asante Jehova Jire, maana wewe peke yako ni Mungu, maana umesema uhitaji hata mmoja aweze kupotea, na ndio maana ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambao wamesikia ujumbe huu na amekubali kubadilika. Anasema mfinyange Bwana Yesu, endelea kuangamiza ambaye ilikuwa imeandamana naye, angamiza dhambi ya usharati ya ulevi, angamiza dhambi ya uzinzi, ile roho ambayo inatembea ndani yake ya ulevi, ile roho ya uasharati, roho ya ukahaba, roho ya ushirikina, ya kiburi, roho ya hasira, roho ya jaruzi, roho ya majivuno, ukaweze kuiteketeza katika muda na saa hii. Karabakandarabakandarbakata rimakata rimakasa kurobokota rimakasi karabakata. Yesu anatengeneza moyo wako, endelea kufungua moyo wako, endelea kujiweka wazi, endelea kumwambia niguse, nitakase kwa damu ya thamani, nitakuwa kiumbe kipya. Mwambie leo kama ninakubali Bwana ukufuata, ninakubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakubali maana ya kale yamepita na mapya naanza. Unapompokea Kristo, unapomfungulia mlango, maana nasema tazama, tazama, ninasimama mlangoni, ninabisha hodi, kila atakaposikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Yesu anahitaji kula pamoja na wewe baba. Yesu anahitaji kula na wewe mama, wewe kijana, wewe binti hiyo. Kubali kufungua mlango wako, kubali kufungua moyo, kubali kufungua, kubali kumwambia kwamba maisha ya usharati amekwisha, maisha ya uzinzi amekwisha, maisha ya ushirikina amekwisha, maisha ya kujipenda, maisha ya majivuno, maisha ya kuongozwa na elimu ya upeke amekwisha. Mwambie Yesu. Yesu anakutengeneza. Yesu akinatengeneza, akinatengeneza moyo, akinatengeneza moyo. Endelea kusema Bwana Yesu usinipite, nimekubali siku ya leo, nimekubali kufuta, nitoe katika kikundi cha waongo, nitoe katika kikundi cha wazinifu, nitoe katika kikundi cha wizi, kikundi cha jarusi, kikundi cha majivuno. Yesu atakufanya kiumbe kipya, atakufinyanga upya, anakupa moyo mpya. Asante Bwana Yesu. Anza kusema asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kuniumbia moyo mpya, asante kuniumbia moyo mpya. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante Bwana Yesu. Asante Mungu kwa wale wote umewafanya viumbe vipya. Asante kwa wale ambao wameamka tena, wamesimama tena, waliokuwa wamelala. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Basi ninakuletea watawala wa ulimwenguni, wafalme wanaoongoza mataifa. Bwana, nao kabisa mikononi mwako Bwana, ninawaweka mikononi mwako Baba, ukaweze kuwatawala na kuongoza, Wasiongozwe, wasitawaliwe na wasitawaliwe na elimu yao, lakini elimu ya kiulimwenguni. Watawaliwe Bwana na elimu kutoka mbinguni. Wape hekima Mwenyezi Mungu. Tawala ulimwenguni Baba, angamiza mipango ya shetani. Mungu ikupendeza, tuepushe na kikombe cha vita, tuepushe na kikombe hicho Bwana, kwa mapenzi yako Jehova Jire, maana tunajua yote nawezekana. Una uwezo wa kutuliza mawimbi rimasaka rindarabasaka rimakasa kurobokota rindarabasaka rimakasa kurobokota. Una uwezo wa kupasua njia asipokuwa na njia, maana una uwezo wa kuleta amani asipokuwa na amani, halipo kelele, halipo vita. Mungu angamiza mipango ya shetani, maana yeye amekuja kuchinja, lakini umekuja kuangamiza kazi zake. Ukaziangamize Bwana anaposimama ulimwenguni, mipango inayopangiliwa kwa ajili ya ulimwengu Baba, mipango ya ulimwengu shetani ukaiteketeze. Badilisha mipango Bwana, tunaomba amani Bwana Yesu, maana wewe ni nuru, wewe ndio nuru ya ulimwengu. Wewe ulisema shalome, maana wewe ni shalome, Mungu wa amani. Achilia amani Bwana, ili tuweze kutukuza na kuhimidi. Achilia amani ndani ya watawala, wakabize hekima, badilisha mawazo yao. Rambara baba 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 basika riba baba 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 basika riba baba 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 basika. Asante Bwana, maana wewe ndiyo unaoweza Bwana. Umepasua njia juu ya bahari kapasuka, juu ya bahari nyekundu, na wana wa Israeli wakavuka juu ya bahari kwenye njia kavu ikaonekana katikati ya bahari. Asante Bwana Yesu. Baba, ninaukabidhi walio wagonjwa wote katika muda na saa hii, walio hospitalini, wanaokaribia kufanya operation, maana yake upasuaji, wanaokaribia muda na saa hii Bwana, enda kuwafanyia operation wewe mwenyewe. Tengeneza vyumba navyofanyizwa operation Bwana, wape maarifa, wape madaktari maarifa Bwana, wawezeshe kuelewa na kuwaongoza Jehova Jire. Ukahudumie operation hiyo, upasuaji huo, na wale ambao Bwana amepasuliwa, lakini kuna madhara enda kuonekana ndani ya mwili wao, wanaendelea kuyaona maumivu, endelea kutengeneza na kurekebisha Bwana, endelea ukanyaga, maana wewe ndio kiongozi wa afya, wewe ndio mfinyanzi, wewe ndio muumbaji. Bwana, tengeneza mwili wa baba huyo, mama huyo, kijana huyo, endelea kugusa rubavuni mwake, gusa baba rubavuni mwake, muguse kifuani, gusa mbavu zake, gusa tumbo lake, magonjwa ya tumbo gatoweke, vidonda vya bigakauke kwa rabakanda kanda rabakanda rimakanda rimakanda, ninaponda kwa jina la Yesu magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya tumbo, magonjwa Bwana anayosababishwa na ushirikina, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima, pokea uzima, magonjwa gatoweke, moto ukawake kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kansa Bwana si kitu mbele zako, teketeza magonjwa ya kansa, vidonda inayosababishwa na kansa ninakausha kwa damu ya Yesu. Rabasaka rimakasaka rabasaka ramakasaka rimasaka rimakata, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, tengeneza Bwana, rekebisha damu Bwana hiyo ambao unasumbuliwa na ukimwi, badilisha damu hiyo Bwana, maana ametegemea wewe, kama wewe ndiyo Mungu. Ninaukabidhi walio wajawazito muda na saa ambao wameshika tumbo zao. Bwana Yesu, natamka uzima juu ya kiumbe kio ndani yao na juu yao. Bwana, kajifungue kwa amani, wajifungue kwa usalama, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Wasaidie wanayokuwa na promosha mimba, maana ulisema katika mkoa wa Israeli hakuna tapo promosha mimba wala kuitwa tasa. Mungu, gusa tumbo zinaongali tasa, gusa tumbo kama zina promosha mimba.
Bwana ukateketeze, natamka uzima, laana ikatoweke katika jina la Yesu. Ninaachilia moto kutoka msalabani. Asante Bwana Yesu. Tawala binti anahitaji kuolewa, tawala anahitaji kuoa Bwana, wawezeshe mfalme wa wafalme. Leta amani ndani ya ndoa hiyo, leta amani ndani ya familia, maana ndoa zinavunjika Jehova, zinaendelea kuvunja kwa kukosa amani. Rudisha amani na upendo Mungu katika familia, rudisha amani hapo kazini. Anahitaji amani kazini, analia, ametengwa, amebaguliwa. Murudishe amani Bwana, mutetee Jehova Jire, tetea mama huyo, tetea kijana huyo, tetea binti huyo. Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka, tunahitaji amani Bwana Yesu, amani katika ndoa za watoto wako, amani katika ndoa za watoto wako, maana shetani ameibuka kusimama na kuvunja, ameondoa upendo. Rudisha upendo ndani ya wenye ndoa, wakaelewa maana ya upendo. Risakarabasika, risakarabasika, rindarabasaka, rabasaka, rimakasaka,
Asante
Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Bwana, watawala wanahitaji kusoma, wanahitaji kutoka katika madeni. Kila mmoja msaidie, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtoto wa Mungu, nakutakia kila heri, nakutakia weekend njema. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Abarikiwe uzao wa tumbo lako, abarikiwe kazi ya mikono yako. Tunaitiwa kuitangaza habari njema, tumeitiwa kuwa macho, tuamuke na tutende mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Uwe na wakati mwema na weekend njema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri. Amina.